Wa hivyo kwamba niende bungeni, naenda kwa waziri anayewasimamia hayo, mimi nimpigie makofi kwamba sawa kabisa. Ukimwambia huyo waziri rekebisha hiyo tabia, humpendi. Sukari iuzwe 10,000, tumwangalie tu kwamba sawa tu. Hapana, tunataka watu wawajibike. Tunaenda, fedha za ujenzi zimetolewa, nenda kajenge madaraja matatu. Mwisho wa mwaka hakuna daraja hata moja lililojengwa. Alafu huyo waziri mnasema tukampigia makofi. Bei ya pamba inaporomoka, huyo anayesimamia bei ya pamba tumshangilie. Mbunge ukilalamika useme kwamba wewe humpendi, siarekebishe hizo kasoro zilizopo. Haya, kipindupindu kimekuja, drip zina vituo vya kutolea huduma, mwananchi anajinunulia. Anayesimamia hiyo dhamana aangaliwe tu, asiambiwe. Akiambiwa humpendi. Hapana, ni lazima tuwajibike kwa kusema iliyo kweli, ndiyo kazi mliotupa. Leo hii fedha tukiziachia za umma zikachezewa, kuna watu wanachezea. Mtu amepewa kusimamia mahala hasimamii, fedha zinachezewa. Zikichezewa fedha, maana yake wewe utaenda hospitali hautakuta dawa. Fedha zikichezewa, walimu hawa sababu hatalipwa mishahara. Fedha zikichezewa, utaenda kwenye kituo cha kutolea huduma, utaenda kuikosa huduma. Watu hawa tuwaache. Watu hawa tuwaache. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu ni kwamba mbunge wenu ninafanya kazi vizuri, na rais ananielewa vizuri sana, na tunafanya kazi naye vizuri. Saa nyingine tunaelewana mimi yetu, wengine wanakuja kuelewa baadaye. Na ndio maana nilipolalamika sana kuhusu fedha za umma zinazoibiwa, nikalalamika, Mheshimiwa Rais, fedha zinaibiwa. CAG anakagua anasema fedha zinaibiwa. Wanafanya ukaguzi wanasema fedha zinaibiwa. Anasema badala ya kwenda kwa ameziibaje? Mnageukiana nyinyi tena viongozi. Why? Kwa nini? Kwa hiyo hayo mambo hayo ndiyo ambayo tunayo fikia kuyaweka sawa. Na hizo akaamua kuunda tume ya maboresho ya kodi. Kuna nikashika kalamu na karatasi nikaandika ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 100, wa 200 mpaka wa 235, nikimshauri kwa kina namna wakulima, namna ambavyo kuna dhuluma katika wafugaji, namna ambavyo kuna dhuluma katika wachimbaji wadogo, namna ambavyo tunaibiwa maeneo mbalimbali ya mikataba, namna ambavyo tunaibiwa katika maeneo mbalimbali ya wazabuni na wakandarasi, namna ambavyo tunaibiwa katika maeneo mbalimbali, namna ambavyo wananchi wetu wakaboresha kilimo, wakaboresha ufugaji, wakaboresha uvuvi, wafanya wa nchi hii, watumishi wa umma nao wakafanya kazi vizuri na wakalipwa mishahara vizuri. Kurasa 235. Nitayafanya haya nikiwa na nia mbaya. Rais aliomba Watanzania wamshauri, na mimi kijana wenu nikaandika ushauri 65. Tume ya maboresho ya kodi, ile kamati yake tendaji, nilipo maelezo yangu yenye kurasa 235 ikaniandikia hivi: Mheshimiwa Mpina, tumepokea mchango wako, maoni na mapendekezo yako ni mazuri, umeandika kwa ufasaha, tutayatumia katika kuboresha mfumo wa kodi nchini. Ni kombe kubwa sana katika jimbo hili la Kisesa, si ni kombe? Tutafanya utaratibu walau zipatikane walau kila kata, lakini wale wenye simu wale wanaweza kuzipata kupitia mtandao kila 235. Tumeongea na magonjwa makubwa yanaibuka kwa wananchi wetu, magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya shinikizo la damu. Ukiugua leo ugonjwa wa figo, kusafisha damu kwa mara moja 400,000 kwa mwaka. Sasa ni lazima tukae kama tuangalie wazazi wetu, wananchi wengi wanapoteza maisha. Ni lazima tukae mkao sahihi wa namna gani tunakabiliana na haya magonjwa. Kazi nzuri kwenye afya sasa hivi tumenunua nzuri scan, CT scan, lakini tunataka tuone wananchi hawa tunawasaidiaje leo. Mtu wagonjwa, watu wagonjwa, magonjwa ya kisukari, watu wanaumwa, magonjwa ya kansa, watu wanaumwa, gharama za matibabu ni lazima fedha za umma zinazopatikana zisimamiwe vizuri ili ziweze kuwatibu watu vizuri. Ajira, vijana wakisoma wapate ajira. Tukizisimamia fedha vizuri, leo kijana anasoma la saba, anasoma chuo kikuu, wanakosa ajira. Tukizisimamia fedha vizuri, watu watasoma vizuri na ajira zitapatikana. Kwa hiyo tunachotaka nini sasa? Tunachotaka ni maendeleo. Na haya yote tutapambana nayo. Mwalimu Nyerere alisema wakati anataka kumpiga ndugu Nduli Idi Amin, alipochoka kabisa mazungumzo na mashauriano, akawaambia Watanzania, Watanzania hatuna kazi nyingine sasa. Kazi ni kumpiga ndugu Nduli Idi Amin. Sababu za kumpiga tunazo, nia tunayo, na uwezo wa kumpiga tunao. Tutampiga mpaka atakapojua Tanzania ni ya watu. Hivyo hivyo changamoto zilizoko kwenye nchi hii sasa zinahitaji viongozi makini, viongozi wenye uwezo, viongozi wasema kweli, viongozi ambao wamesimama imara kupigania wananchi wao. Leo waende huko bungeni wakakomeshe wizi na dhuluma. Waende huko bungeni wakahakikishe kwamba fedha za umma zinatumika kwa watu wote. Waende huko bungeni wakahakikishe changamoto nyingi zilizopo zimetatuliwa. Lakini alipoona maadui wanazidi kulisakama taifa hili, aliwaambia tena, mpaka akaenda akapandisha na akaenda kupandisha mwenge wa uhuru kwenye mlima Kilimanjaro, alipokuwa akisema kwamba tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ndio uliotufanya tuonewe, tunyonywe, tupuuzwe. Sasa tunataka mapinduzi, mapinduzi ya kuondoa unyonge, ili tusinyonywe tena, tusipuuzwe tena, ili tusinyonywe, ili tusionewe tena, tusinyonywe tena na tusipuuzwe tena. Sasa ndugu zangu wananchi, kazi tunayoifanya ni hiyo. Mkishasikia haya mambo mengine haya na haya haya, hayo ni uongo tu, yanawapotezea wakati. Sasa nataka niwaulize kwa kazi kubwa nzuri ambayo mheshimiwa diwani ameieleza hapa, na mimi nilivyojaribu kufafanua na kata hii ilivyokuwa na maendeleo mlioyapata mpaka sasa hivi, ina maana kwamba kama ni mtihani mwanafunzi amepewa, ameufaulu mtihani, na mtihani ukifauliwa, mtihani mwanafunzi akifaulu mtihani huwa anafanywaje? Mwanafunzi akifaulu mtihani huwa anafanya nini? Huwa kwa hiyo Samia afanye nini? Tina afanye nini? Soro afanye nini? Sasa na mimi nataka niwaulize jambo moja. Itakapofika tarehe 28 Chama cha Mapinduzi kitatoa fomu za wagombea udiwani na wabunge. Za wagombea udiwani na nini? Zitatolewa.
Lakini baadaye fomu za tume zitatolewa. Wangapi wanaosema fomu hizo zikitolewa za ubunge, mimi Luhaga Joelson Mpina niende nikachukue fomu ya chama na baadaye nichukue fomu ya tume? Wangapi wanaunga mkono hiyo jitihada hiyo? Wangapi wanaunga mkono hiyo? Si mmekubali kwa moyo mmoja kabisa nikachukue tena fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa? Haya, kwa sababu mmekubali, hoja kubwa, jambo kubwa ilikuwa ni moja tu, kupata kibali chenu cha kwenda kugombea. Ninajua mmeelezwa mambo mengi mengi. Sasa kwa sababu mmetoa kibali, mimi nitaenda kuchukua hizo fomu mbili, fomu ya kwanza ya chama na baadaye ya tume, kwenda kugombea ubunge tena wa jimbo la Kisesa. Na haya mambo mengine haya sijui kuna nini, mimi ni kwa tu kwa sababu kibali sema sijaona wa kupambana na, sijaona wa kupambana safari hii. Na safari hii kampeni zitakuwa za kuimba tu, hamna wa kupambana naye, hamna wa kupambana naye. Nagaduma gwiruma nkono ya mago alele yando kado da malombo bane mledera mwango heba kuji wali agosesa ya mwana kabula lyago hangwa batale nagobiza kento jio mishinga mwizogo nilola malombo bane mledera mwango heba kuji wali agosesa ya mwana kabula lyago hangwa batale nagobiza. Mwakisandu oye! Mwakisandu oye!